Yes, moja kati ya msimu ambao klabu ya Simba hawataweza kusahau ni msimu uliomalizika 2022 2023 kutokana na ubora ambao walionyesha, lakini walishindwa kuambulia walau taji moja la mashindano ya ndani, huku watani wao wa jadi klabu ya Young Africans wakifanikiwa kupata mataji yote matatu ya ndani kwa maana ya ligi kuu ya NBC, lakini pia taji la Azam Sports Federation Cup na lile taji la ngao ya jamii ambalo huchezwa mchezo kabla ya msimu kuweza kuanza. Kwa hiyo Simba walikuwa hawana msimu bora sana msimu uliopita, na ndio sababu ya wao kufanya maandalizi makubwa kuelekea msimu unaokuja ili kupata nafasi ya kupata mataji haya ambayo yapo upande wa pili kwa watani klabu ya Young Africans. Karibu tuzungumze michezo. Naitwa nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, endelee kupata taarifa zetu, kujua kile ambacho kinaendelea kujiri pia kunako medani za kimichezo. Lakini pia si tu michezo peke yake, kuna taarifa za kijamii, siasa, uchumi, burudani na mambo mengi pia ambayo utayapata. Makala pia kupitia VOT Media. Mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, jina ni moja tu @VOT_media. Unatupata kwa uzuri na kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Taarifa kutoka siku ya jana kuihusu klabu ya Simba Mnyama Lunyas ni taarifa ya kambi yao ambayo wataifanya pale nchini Uturuki, kwa maana kwamba kambi itafanyika Ulaya kule. Simba watafanya maandalizi ya msimu unaokuja 2023 2024 pale Uturuki. Wanafanya maandalizi Ulaya kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Tayari Simba siku ya jana wachezaji walipata nafasi pia ya kufanyiwa vipimo wakirejea kambini kwa ajili ya safari hiyo ya kuelekea pale nchini Uturuki. Sasa story ya kwa nini wameamua kwenda Uturuki utapata nafasi ya kusikia kile ambacho amekizungumza meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Simba Ahmed Ally akizungumza moja kwa moja, na utapata nafasi ya kujua nini ambacho amekizungumza. Kumbuka wananchi Young Africans ukitoa safari ya wao kwenda Malawi siku ya kesho kwa ajili ya mwaliko maalum ambao wamepewa na rais wa Malawi, hawana mpango mkubwa kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kambi ya msimu unaokuja. Ripoti za awali zilikuwa zinasema kwamba Yanga wangeenda kuweka kambi pale nchini Dubai, kwa maana wangeweka kambi Dubai pale, lakini haiwezekani tena wao kwenda pale, watabaki Avic Town jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Sasa Ahmed Ally amezungumza kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana, inakuwaje muda ni mchache, alafu klabu ya Simba imeamua kwenda kuweka kambi kule nchini Uturuki na vitu vingine kama hivyo. Maswali yakawa ni mengi na majibu yanatolewa na afisa habari na mawasiliano kutoka kikosi cha mnyama Simba Lunyas Ahmed Ally. Anasema kwamba maswali ni mengi, kwa nini wanakwenda Uturuki? Kwa nini wasingebaki tu kama wenzao, akiwataja wenzao hapa kama klabu ya Yanga ambayo kimsingi ndio watani wa jadi wa klabu ya Simba. Anasema jibu ni kwamba hela ya kwenda Uturuki ipo, kwa maana kwamba wana hela ya kwenda Uturuki na sio mpaka wauze jezi ndio wapate fedha za kwenda Uturuki. Sijui ni timu gani ambayo inauza jezi kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanapata fedha za kwenda Uturuki. Lakini pia jibu la pili anasema kwamba timu yao inashiriki mashindano ya Super League, lazima iwe tofauti na wengine. Kwa hiyo kikubwa ambacho Simba anakifanya hapa ni kutengeneza utofauti, si ndivyo? Achilia Simba wanakwenda Uturuki, kuna timu mbili pia zinakwenda Tunisia. Fountain Gate FC wanakwenda Tunisia, Azam FC pia wanakwenda Tunisia. Hapa nazungumzia Singida Fountain Gate na Azam FC, zote zinakwenda pale Tunisia. Kwa hiyo jibu la kwanza ni kwamba Simba hela ipo. Jibu la pili ni kwamba wanashiriki Super League, lazima timu yao ya Simba ijitofautishe na wengine katika maandalizi ya msimu. Lakini la tatu ni kwamba timu ya 9 kwa ubora Afrika lazima ifanye maandalizi sehemu kubwa kubwa, yani waende Ulaya kwa sababu ni timu ya 9 kwenye viwango vya ubora barani Afrika. Ukienda kwenye vile viwango vya ubora ambavyo vinatolewa na CAF ambavyo kimsingi vinatolewa kulingana na performance ya timu kwa miaka mitano, utaona kabisa kwamba Simba wako nafasi ya 9, wana alama ya 35 kwa hii miaka mitano ambayo imepita ya mashindano ya CAF. Yanga licha ya kwenda mpaka hatua ya fainali Kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wenyewe wako nafasi ya 18 kwenye ile listi. Kwa hiyo wako kwenye 20 bora, wakati wenzao watani wa jadi Simba wapo kwenye nafasi 10 za juu. Kwa ndio sababu inayomfanya Ahmed Ally kusema kwamba wao ni timu ya 9 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo lazima maandalizi yao yawe sehemu kubwa kubwa, wavuke mipaka ya Afrika waelekee mpaka barani Ulaya kwa ajili hasa ya maandalizi. Lakini jambo la nne ambalo amelitaja kama sababu ya kwa nini wanakwenda Uturuki na hawajabaki nyumbani nyumbani, jambo lake la nne anasema wachezaji wao wana hadhi ya Uturuki na Ulaya Ulaya. Yes, wachezaji wa Simba wana ile hadhi ya Uturuki na Ulaya Ulaya, kina Joash Onyango, si ndivyo? Enoch Inonga, kina Clatous Chota Chama, anawataja hapa kina Kibu Dennis, Kibu Dennis Drogba akifahamika hivyo kipindi cha hivi karibuni, kina Mohamed Hussein Tshabalala na wengine wote hawa ni wachezaji ambao wana hadhi ya kucheza Ulaya Ulaya, yani wana hadhi ya kucheza Ulaya huko Uturuki, kwa maana ndio maana wameamua kwenda huko. Alafu pia mwisho anamalizia akisema kwamba alafu watu wa Uturuki wamefurahi sana kusikia kwamba Simba wanakwenda, wamesema wamelipa heshima taifa lao. Yani Simba wametoa heshima, wamelipa heshima taifa la Uturuki kwa kuamua wenyewe kufunga safari kutoka Tanzania kuelekea moja kwa moja pale Uturuki. Kwa hiyo Uturuki imefurahi kuona Simba anakwenda kufanya maandalizi ya msimu. Lakini swala la timu kucheza ama kufanya maandalizi yao ya msimu pale Uturuki ni swala ambalo mara kadhaa tumekuwa tukilishuhudia. Si story mpya, si story kubwa, kwa sababu pia hata kipindi cha nyuma tulishuhudia klabu ya Yanga pia ikifanya maandalizi Uturuki huko, lakini pia vilabu hivi vya Simba na Yanga vimekuwa na desturi pia ya kufanya maandalizi katika maeneo mbalimbali. Maswali ni kwamba maandalizi haya yanatija kiasi gani katika mapambano ya kuhakikisha kwamba timu inakuwa katika wakati bora msimu unaofuata, ndio swala ambalo limekuwa likiulizwa sana. Kuna kipindi ambapo Yanga na Simba walikwenda Morocco kipindi cha COVID hapa. Yanga wakarejea kutokana na COVID, Simba waliendelea na maandalizi yao kule. Lakini msimu ulipoanza Yanga ndio alikuwa na wakati mzuri na kuwa bingwa. Licha ya kwamba maandalizi yake kwa sehemu kubwa pia aliyafanyia Avic, hata msimu uliopita naye alikuwa na maandalizi ambayo aliyafanyia hapa nyumbani Tanzania. Tusubiri tuone kile ambacho kitazalishwa kulingana na maandalizi ya msimu. Ukishindwa kujiandaa, jiandae kushindwa ni moja kati ya mstari ambao unapatikana kwenye nyimbo ya Farid Kubanda, Ngosha the Don Fid Q anakuambia ukishindwa kujiandaa basi jiandae kushindwa. Asante, endelea kuwa na sisi, ni VOT Media, mara zote tumechangamka na tunakupa kile ambacho unastahili kuweza ukipata, na haya ni majibu ya semaji la CAF, Ahmed Ally, semaji la Simba mnyama Lunyas. Mimi ni nahodha mstaarabu Jacob Mlai, chao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.